Mwangu, ewe nafsi yangu, muhimidi Bwana. Nitakushukuru Bwana kwa moyo wote mbele ya miungu, nitakuimbia wema wako wa ajabu maishani mwangu, ewe nafsi yangu, muhimidi Bwana. Moyo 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 moyo, tulia.
Ndio maana tunapaza sauti zetu kumshukuru Mungu kwa sababu ameamrisha kile ambacho alikuwa amekusudia akifanye kwenye maisha yetu. Bwana, tunaziadhimisha, tunashukuru siku ya leo. Sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, kile nachojua ukiamrisha vinakamilika. Oh, sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, kile nachojua ukiamrisha vinakamilika. Naweza ukakiri kwa kinywa chako kumaanisha kabisa, tukiambia Bwana tujue atendavyo, sijui ufanyavyo, hata vile unavyotenda Bwana kwa fahamu zangu sijui, sijui utendavyo, kile tunachojua, kile ukiamrisha vinakamilika.
Yote, hata yaliyo magumu, wewe Bwana unaweza kuyafanya. Oh, ukiamrisha Bwana vinakamilika vyote vyote. Unaweza kakili tena ukimwambia Bwana unaweza kufanya mambo yote. Say, unaweza yote, hakuna lililo gumu hata moja kwako Bwana. Unaweza yote, kwa sababu Bwana neno lako ni amri tu, sio ombi. Tunajua kile nacho ukiamrisha vinakamilika.
Basi kanisa, tutakwenda kuomba. Tunayo mahitaji manne, nataka kukumbusha tena. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya kongamano ambalo litafanyika kwa waimbaji, lakini pia tunakwenda kuomba kwa ajili ya mkutano wa kanisa letu la Yerusalemu, lakini tutaomba pia kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu la Yerusalemu, na kisha pia kuna hitaji jingine ambalo tunahitaji kuliombea. Kuna watu hawapati nafasi ya kuomba kwa ajili ya mahitaji yao ya binafsi. Hapo ndipo pa kumwambia Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Kwa hiyo mwisho tutaomba kwa ajili ya mahitaji yetu ya binafsi, kila mmoja kwa jinsi yake anavyohitaji kumwona Mungu, tutaingia katika maombi hayo. Kwa hiyo kama utasahau matatu, basi kumbuka hata moja ambalo unaweza ukaombea. Kuna kongamano la maombi pia, nimekumbuka kuna kongamano la maombi ambalo litafanyika Kahama kitaifa. Kwa hiyo tutaombea pia Mungu aweze kuonekana katika maombi hayo. Lakini pia tukumbuke hiyo mikutano niliyoitaja, tumwambie Mungu ahusike katika mahitaji yote na namna ya wahudumu ambao watasimama katika ibada hizo zote. Kanisa wote tuombe na kila mmoja ashughulike na maombi. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunaposimama mbele za uso wako Baba, tunazo shukurani kwa matendo yako makuu ambayo umetutendea. Baba, asante kwa ajili ya vijana wetu hawa ambao wamesimama mbele zako na mbele ya kanisa kukushukuru kwa matendo yako ambayo umewatendea. Asante kwa namna ya kipekee Baba, umewapa nafasi ya kufanya kazi. Nasi Baba kama kanisa, kwa sababu tuliomba kwako, tunarudisha shukurani kwako kwa matendo ambayo umewatendea. Baba, lihimidiwe na litukuzwe jina lako. Neno lako linasema lolote tukiomba, Bwana wewe unasikia na unafanya. Tunaweza kuomba mahitaji mengi na wewe Bwana uko tayari kwa ajili ya kutuhudumia. Tunarudisha shukurani kwako. Yamkini Baba, katikati yetu wako watu ambao umewatendea mambo makubwa, hawajapata nafasi ya kusema, lakini Baba tunayaunganisha, tunarudisha shukurani kwako, tunasema asante Mwokozi wetu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunazo sababu zingine za kukushukuru kwa jinsi umekuwa mwaminifu kwa ajili ya wiki nzima, kuanzia Jumapili tulipokutana mpaka wiki hii yote tumekutana tena. Baba, tunasema asante, tunarudisha shukurani kwako kwa wema ambao Bwana umetutendea. Asante kwa ajili ya ulinzi wako ambao umekuwa pamoja na familia moja moja, umekuwa na mtu mmoja mmoja. Asante kwa ajili ya uponyaji.
Kubwa mbele zako majira haya na nyakati hizi. Bwana, watoto wako tumekaa mbele za uso wako. Najua Mungu unatukusanya kwa faida. Tena imenenwa na umesema katika neno lako ya kwamba wewe ni Mungu utufundishaye ili tupate faida. Iko faida katika kuyajua maarifa yako, iko faida katika kukujua wewe. Na Mungu, majira haya watoto wako tuko tayari kusikia kutoka kwako. Yuko mtumishi wa Mungu uliyekwisha kumwandaa. Baba, tunamwinua na kumtegemeza mikononi mwako katika jina la Yesu. Yale uliyokusudia Mungu kuyatenda kwa kanisa lako yakatendeke. Walio wagonjwa Mungu, kwa neno la leo wakapokea uzima na uponyaji. Neno lako likatie moyo, neno lako likakaribie, neno lako likainue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunanyamazisha kimya kazi zote za adui. Baba, ukashike hatamu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hali ya mazoea na ukawaida tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatiisha fikra zetu, elimu zetu, mazingira yetu yakanyamaza kimya, ili wewe Mungu uchukue hatamu. Asante Bwana kwa sababu uko tayari kusema nasi na kutuhudumia kwa neno lako. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nimshukuru sana Mungu. Uliyeko nje tafadhali uingie. Tungependa tuanze pamoja wakati tunaangalia maandiko ya Bwana. Kwa wageni, mimi ninaitwa Mchungaji Dr. Ngusa, nipo hapa Yerusalemu, Tabora. Kama ujumbe huu utakutana na watu wanaoangalia kwenye mitandao ya kijamii, basi watakuwa wameshiriki ibada pamoja nasi watu wa Yerusalemu hapa Tabora. Ni heshima yangu kumpa utukufu Mungu ambaye ametupa neema ya kuwepo tena siku ya leo. Wiki iliyopita mlituombea pamoja na familia ya Gideoni. Gideoni, punga mkono tena na mke wako. Familia ya Steven Jonathan, bahati mbaya hayupo. Tulisafiri tukaenda wilaya ya Sikonge, sehemu moja inaitwa Parish ya Kiswahili, mahali ambapo nilianzisha kazi ya Mungu. Nilipelekwa kikazi, lakini nilipofika nikaamua au nikasikia moyoni mwangu kuanzisha kazi ya Mungu, na sasa hivi ni parish ya nimeshafikia ngazi ya parish. Tulienda kuimarisha mambo ambayo wanatarajia yafanyike, wanatarajia baadaye iwe kanisa la mahali. Kwa hiyo ujenzi wao wamepaua kanisa kubwa, lakini bado madirisha na milango hawajaweka na kupiga floor. Nashukuru Mungu, timu tulioondoka tulikuwa watu 6, familia 3, na tulisaidiana na watu washirika wachache waliokuwepo. Tuliweza kupata 1,700,000 katika changizo hilo. Tunampa Mungu utukufu sana. Ukifika kanisa ni dogo, tuseme kanisa ni kubwa limejengwa, lakini washirika ni wachache. Ukiangalia saizi kubwa ni wadogo wadogo, lakini walitutia wivu sana. Wakati naendelea kusimamia changizo, tulianza kuona watoto vijana wadogo kama hao wanaoimba hapa, anakuja na hela shilingi 5,000, anasema namtolea ujenzi 5,000, nayo kesho 2,000, nayo bibi mzee ambaye ukimwangalia unafikiri huyu ni wa kusaidiwa, anakuja anasema nina 60,000 kwa ajili ya ujenzi na 30,000, sio za ahadi. Kwa hiyo kati ya 1,700,000 ahadi ni 100,000 tu na 3,000. Sasa jiulize hapo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, tukasema hawa tungetakiwa tuige pia na sisi Yerusalemu kuwa na utayari. Inaposema jambo fulani mbele yetu, mnajiwekea utayari, hasa fedha taslimu. Ahadi ni nzuri, lakini sio nzuri sana, maana kuna watu wanashindwa kutimiza ahadi zao. Tunawapa majaribu mengine, na wakati mwingine wanapoteza baraka zao kwa sababu wanashindwa kutimiza ahadi. Baada ya hayo, Niende sasa kwenye neno la Mungu ambalo tutasoma leo. Mwambie jirani yako, mchungaji leo ana somo linalosema mtambue rafiki wa kweli. Mtambue rafiki wa kweli. Neno hili niligusia wakati nilipokuwa huko Sikonge, lakini niliongea dakika kama 20. Muda ulikuwa umeenda, ibada za vijijini vinaenda bila kujali muda, lakini niliwaambia mimi najali muda. Nilipewa saa 7 kasoro na bado kuna changizo, nafikiri ufanyike. Natumia dakika 20 tukaongea maneno ya Mungu, lakini yalikuwa ni maneno ya Mungu yaliyo na ujazo. Tukabarikiwa na Mungu. Na mimi leo nataka niongee na wewe wa Yerusalemu. Mtambue rafiki wako wa kweli. Katika maisha tunayoishi, tunaishi tukitengeneza na kutafuta marafiki, na wakati mwingine tunafanya jitihada kubwa tuweze kupata marafiki, na wakati mwingine umetulia tu, lakini unatafutwa uwe rafiki. Na katika mambo ya urafiki haijalishi umri gani. Kuna wengine watoto anasema huyu ni rafiki yangu. Kwa hiyo neno rafiki lipo. Ndio maana katika Biblia neno rafiki lilitumika sana kama ukiangalia katika tafsiri ya Kibiblia ilitumika kama upendo. Maana ya rafiki ni upendo, na kama ni upendo, ina maana mtu unapomtamkia kuwa rafiki lazima ujenge msingi wa upendo, na ndio wakalitumia kuwa rafiki. Na ukaangalia katika Biblia, katika kitabu cha Yohana sura ya 15, Yohana sura ya 15 na mstari wa 13 mpaka wa 15. Fungua twende pamoja. Yohana sura ya 15 mstari wa 13. Biblia inasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu. Kwa hiyo ukitaja upendo, ina maana hakuna aliye rafiki. Kwa hiyo aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo urafiki ambao anauongelea Yesu katika mstari huu ni urafiki unaoambatanisha na upendo. Mstari wa 10 unasema, nanyi mmekuwa rafiki zangu. Yesu anasema katika mstari wa 14, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Anasisitiza kwamba urafiki wetu, ili uendelee kuwa rafiki, lazima mambo muhimu ya kuzingatiwa yawepo, muyatende yale ninayokuamuru. Kwa hiyo urafiki wa Yesu lazima uzingatie upendo, lakini pia mambo yale Mungu anayokuamuru kuyafanya lazima yazingatiwe. Mstari wa 15 inasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaamuru, nimewaarifu. Niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Yesu anasema hatuiti watumwa. Anatuthibitishia kwamba kwa sababu ninyi mmekuwa rafiki zangu, kwenye kundi la utumwa nimewatoa, ninyi ni rafiki zangu, maana sasa mnazijua siri za mambo yote, na tena kila ninalotaka Utamwona Yesu yuko katika aina gani, lakini utaangalia na wewe marafiki ulionao. Yawezekana kati ya marafiki ulionao wanaangukia kwenye maeneo haya. Urafiki wa kimahusiano ni ule wa mume na mke, binti na kijana, wanaahidiana mahusiano hata kabla ya ndoa. Ni mahusiano, wanatamkiana, wewe ni rafiki yangu. Nawaambia jamani, Waafrika hatuna rafiki wa kike na wa kiume. Tuache wazungu wanayeweza hayo, lakini wengi unaweza kukuta binti anasema ni rafiki yangu kabisa huyu Joshua ni rafiki yangu kabisa, lakini urafiki wao ufuatilie, kama utamaliza mwaka hawajaingia kwenye dhambi ya zinaa. Marafiki ya uhusiano ni wale wanaotekesheana kwamba siku moja tutaishia kwenye mambo ya kushiriki kimwili. Mahusiano hayo yanatesa vijana, hata wanashindwa kufikia ndoto zao kwa sababu wamejaa katika mahusiano, katika urafiki wa mahusiano. Siku moja katika utumishi wangu nafanya kazi, binti moja akaletwa ofisini kwangu, amejikatakata wembe, halafu amejichoma yale yale mnayowekeaga kwenye nini, yale mapini marefu, ameichoma imeingia kwenye tumbo. Wanameta walimu wameambiwa kuna tumemkuta binti huko analia. Katika kumkagua wakakuta hivyo, wananiletea. Nikawaambia basi walimu, kaeni nje, mimi nikae naye. Naongea naye, namuuliza kwa nini umefanya hivi? Ananiambia ni kwa sababu ya mahusiano. Nina kijana tunasoma naye, nimempenda kuliko. Sasa mara nyingi tunapochati naye hivi visimu vyenu hivi, anaiba simu ya dada yake, anachati na kijana wa kiume, anachati. Sasa leo usiku wa kuamkia leo nimechati, alafu akaniambia, nikamwambia baby, akasema baby imeshaisha, imesha expire, kwangu usisumbue. Kwa hiyo niliamka siko vizuri, nimeenda shuleni, niko form 3, nimeenda shuleni siko vizuri, nikajaribu kumsalimia, akaonyesha kweli hanitaki tena. Mahusiano yanawaangamiza vijana wetu, yamkini hata watu wa kanisani yanawaangamiza. Kamuuliza, sasa wewe mahusiano wewe ulitaka yaweje? Muoane. Na sasa hivi sasa nimemzuilia kushiriki pamoja naye matendo ya mapenzi. Ndio hicho ambacho nimesema ubebi umekwisha, umeexpire, kwa sababu tu ameweka zuio. Kama wewe Mwafrika utakaa na urafiki bila kujadiliana nini wewe? Naongea na watu wa Yerusalemu, wako mabinti humu, wako vijana, mahusiano yenu hebu yaangalieni, yana uhai ndani yake, yana usalama ndani yake, yanakupeleka wapi? Nikakaa naye baadaye, nikaita daktari wa kike, nikamwambia na wewe jaribu, nenda naye mpaka utakapofikishana. Lakini baada ya kumtolea yale aliyojichoma, amejikata, amejiumiza vibaya, anataka afe. Nasema niliomba kisu kwa mpishi, lakini nikakiona hakina makali, kikanitesa kuniua, nilitaka nijikate shingoni. Kwa hiyo nikaamua tu nitumie nyembe, labda na hiki nikichoma sana nitakufa. Mungu aturehemu sana, Mungu aturehemu sana. Watu wanakunywa sumu kisa tu wamekataliwa. Wewe unafukuzia mahusiano mapema.
Mama mchungaji Shija, kuna watu wanaahirisha kwenda mbinguni kwa sababu ya mambo ambayo wanakutana nayo. Kama umeahirisha, endelea na mahusiano haya, lakini mahusiano haya yana hatari. Yapo pia hata kwa wanandoa. Mtu amejenga mahusiano na marafiki, mama anamuuliza huyo mbona huyo ni rafiki tu. Rafiki, tafsiri ya rafiki ni upendo. Upendo wako wa kwanza uko kwa mke wako na kwa mume wako. Rafiki mkubwa ni Yesu, lakini upendo unaofuata ni kwa mume na mke. Ukiuhamisha nje ya hapo, kama ni mke, imekula kwako, msemo wa leo. Umeangamiza ndoa yako kwa sababu pendo ambalo Bwana ameliweka ndani yako na pendo ambalo umelijenga kama mume na mke umelihamishia kwa mwingine, umeharibu nyumba yako. Urafiki wa kimahusiano, na huu unaangamiza vijana wetu sana. Lakini kuna urafiki wa kimtandao. Rafiki wa kimtandao ni mwezi wa ngapi? Nilikuwa namuonyesha mke wangu na kijana wangu Samueli, namwambia kuna binti hapa amenitumia, nataka urafiki. Sasa nikaona kwamba huyu binti kwanza ana miaka 33, ni mzungu mzungu hivi, sio ni kweli. Baadaye nikamwambia hebu nimtumie picha langu linavyotisha ili akate tamaa, alafu nikamtumia picha langu, alafu nikatuma hii anayorekodi. Nikamwambia mimi ni mchungaji na angalia hiyo video ambayo nilikuwa nahudumia kanisani. Nikamwona bado tu ananifuatafuata tena. Baadaye nikaja nikagundua kwamba ni tapeli, lakini ndio urafiki wa kimtandao. Kijana wangu aliniambia, wewe hiyo fursa usipate, utaenda hata Ulaya sasa hivi. Marafiki wengi wamepatikana kwenye mitandao, watu wako tu usiku kucha, mtu mwenyewe unamuona kila siku anakupigia picha ya passport, hujui hata kama ni mlemavu, anapiga tu kuishia hapa na kuonyesha mtandao. Nina rafiki yangu Marekani na rafiki yangu wapi? Rafiki wa kimtandao unawaliza watu wengi na unawachukua vijana wengi kwa sababu ni kizazi cha mtandao. Lakini urafiki si urafiki halisi, ni urafiki ambao haukupeleki kwenye malengo ya Mungu ambayo anataka. Mungu wetu atusaidie sana. Na urafiki huu huwezi kumjua nafsini mwake anawaza nini, mawazo yake anawaza nini. Na kuna wakati mwingine urafiki huu wa kimtandao ni wa kimaslahi zaidi. Mmoja anataka anemeke kupitia mtandao, anataka apate faida kupitia mtandao. Kwa sababu hiyo anatumia mtandao kushawishi watu. Yawezekana hata huyo aliyekuwa anafikiria labda ananufaika kitu fulani kutoka kwako, na baadaye mwingine nilikuja nikagundua namtumia vile vile mwingine, nikajua kumbe wengine kweli tunaotaka kutapeliwa. Niliona mwingine ametumiwa na yeye ujumbe wa jinsi hiyo hiyo. Lakini rafiki wa jinsi hii si rafiki ambaye Mungu anamtaja katika tafsiri ya neno rafiki. Lakini kuna rafiki mwingine, rafiki wa karibu. Rafiki wa karibu anaweza kwa sehemu akajua mawazo yako, Kisha mambo yako na hisia yako, lakini tuna rafiki wa dhati, na rafiki wa dhati, huu ndio urafiki ambao Yesu ameutaja. Haleluya! Yesu amesema ya kwamba hakuna mwenye upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya marafiki zake. Urafiki tuliotengenezewa na Yesu una gharama ya mauti yake. Sio urafiki wa yeye mama, ni urafiki uliojengwa kwa gharama kubwa. Marafiki wa zamani walikuwa wakitaka kutengeneza urafiki ambao utatumika kama mtu wa ukoo. Walikuwa wanachukua damu ya mmoja wapo na mwingine wanachanganya. Hapo mnakuwa marafiki mpaka vizazi vyote. Ninyi ni marafiki mpaka mtakapofariki, na watoto wataendelea kulisi urafiki huu. Urafiki wa Yesu ni wa gharama ya mauti yake. Urafiki wa Yesu haujaangalia maslahi. Wewe rafiki yako anaangalia maslahi, wewe rafiki yako anaangalia atapata nini kwako, lakini Yesu haangalii hivyo. Ana urafiki ulio dhati. Urafiki wake hautegemei mali ulizo nazo. Kuna watu wana marafiki kwa sababu wana mali, wamejenga urafiki, lakini rafiki aliyeko kwako anaangalia mali zako. Kuna wengine wamejenga urafiki kwa sababu ya mke uliye nayo. Hamjui kwamba kuna wengine marafiki lakini wanachukua wake za marafiki zao. Unafikiri ni rafiki yako, mmemkuta na shemeji yake, kumbe shemeji anayewinda yuko mawindoni. Kuna kijijini kwetu kule walifanya marafiki wakafanya mambo mabaya sana, lakini kwa sababu ni watu wa kanisa, sawa tu wafanye. Wakagundua kwamba kila mmoja anamwimbia mwenzake. Ukitoka kidogo anaenda kwa mke huyu, kumbe na mume wa huko naye ametoka amekuja huko. Siku moja walipogundua hivyo, wakasema basi tubadilishane tu, maana inaonekana wewe unampenda wa kwangu na mimi nampenda wa kwako. Wakabadilishana mpaka nilipohama niliwaacha wamebadilishana. Usione rafiki anaegemea kwako ni kwa sababu ya mali zako, kwa sababu ya mke wako, kwa sababu ya mume wako. Mke anasema ni rafiki yangu huyu, wa kike mwenzake wanasema ni marafiki, lakini lengo anataka ajisogeze ili akimkuta akiwa na baba watoto wake asijue anaongea na shemeji yake. Rafiki kula. Marafiki tulio nao wengi wameegemea maslahi yao. Naongea na watu wa Yerusalemu. Katikati yetu wapo marafiki ambao sio marafiki wazuri kwako. Kuna wazazi wamelizwa na marafiki wa watoto wao. Watoto wao walikuwa na nidhamu nzuri, lakini waliposhikamana na marafiki zao wakaharibika, wameharibika. Ulikuwa na watoto wazuri, watu walio na heshima, lakini baada ya kuwa na marafiki wabaya, leo sio watoto wazuri. Unalia nao, unalia nao. Mama alikuwa na tabia nzuri, lakini alipopata marafiki wabaya wamempeleka mabaya, analia na ndoa yake. Mwanaume anasema hakuwa hivi mke wangu, nani kakuroga? Kuna mchawi ambaye anaitwa rafiki. Yesu ni rafiki mwema. Haleluya! Yesu ni rafiki mzuri. Yesu ni rafiki ambaye Mungu wetu atusaidie sana. Lakini vivyo hivyo fedha hiyo hiyo, unaweza ukawa na rafiki yako, na kwa sababu unamjua ni rafiki yako ukamwazima fedha. Niazime fedha bwana, si marafiki, na yeye anajua ni rafiki. Atakapokuazima fedha, yawezekana wewe uliyeazimwa, kwa sababu urafiki wako si wa dhati kama wa Yesu, utatokomea nazo, natokomea nazo. Rafiki yako unamwacha analia, fedha zimeenda, rafiki alimkopesha ameenda nazo. Wewe unasema kwa kweli huyu alikuwa rafiki yangu sana, kaenda sasa na fedha. Lakini wengine fedha umekopa kwa nia nzuri, lakini baadaye unaanza kusikia pembeni, mwalimu Shukrani alikuja kwangu hana lolote wewe, kila pikipiki ni mimi ndio nimwezesha hiyo pikipiki. Kwanza akinichezea mimi nitaigonga hiyo pikipiki, bwana hajarejesha mpaka sasa. Unaanza kusikia maneno, lakini wakati mnakopeshana mko wawili na rafiki yako. Mungu wetu atusaidie. Kipimo cha rafiki kwenye fedha, utajua rafiki wa kweli ni yupi. Mungu wetu atusaidie. Ni bora mimi nilienda kukopa, nilikuwa nawaambia timu tulioondoka nao, tulipita sehemu nilipokuwa nakaa, kuna mzee ambaye alikuwa ni tajiri sana kwa kijijini, tajiri sana. Wakati nakaribia kuoa, hela zikapelea kama 7,000 hivi, ikabidi niende kukopa kwake ili nifanikishe mambo ya harusi yangu. Nilivyoenda kukopa kwa mzee, akaita watoto wake, jamani, huyu anakopa, kesho na kesho kutwa naweza nikafa, mtajua hela yenu iko huku. 7,000 nakabidhiwa mbele ya watoto, nakimbilia wapi? Sasa mmekopeshana wawili, inawezekana hata mkae hana habari, lakini baadaye unaanza kusikia pembeni. Rafiki yako Yesu ni rafiki mwema, nampenda Yesu. Kipimo kingine ni kupandishwa cheo, au wako wafanyakazi anapanda cheo, panda cheo. Mwingine ulikuwa naye mnasota ualimu, alafu mwenzako unamsikia sasa hivi ni mkaguzi wa kanda. Ulikuwa rafiki yako, unaenda kwake unafikiri ni mwenzako tena, lakini utaona mabadiliko makubwa. Kwanza na kuhesabu wewe ni mtu wa chini sana, huwezi kuongea naye. Mimi ni mkaguzi wa kanda, wewe ni mwalimu tu. Hivi bado uko mwalimu kule. Nikutana na jamaa mmoja kabla sijaenda kusoma. Hivi bado ni clinical assistant. Jamaa ameenda clinical officer, ananiuliza hivi bado wewe bado uko clinical assistant? Hii ni maulizo mengine ya dharau kabisa. Kwa hiyo anakuona na wewe kuwa mwalimu kama umeishiwa sana akilini. Umepanda cheo, mtu anakusahau. Unakwenda kueleza shida yako, anakuona ni mtu wa chini, huwezi kuongea naye. Lakini cheo ulichopanda mbele za Bwana anajiona si kitu. Ndio maana rafiki yetu wa kweli hana gredi ya washirika walioko kanisani. Rafiki wa kweli uwe unauza michicha, bado Mungu anakuheshimu. Uwe huna pesa, yeye bado ni rafiki yako. Uwe huna kazi, wewe bado ni rafiki wa Yesu. Marafiki wengi wanabagua wastani, makanisa mengine yanabagua wasomi. Wasomi wanapewa heshima kubwa, matajiri wanapewa heshima kubwa. Lakini tunashukuru Mungu, si kwa kanisa la Yerusalemu. Mmoja aliniuliza, uzuri yupo na yeye ni mmiliki hiyo ghorofa la nani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa tajiri, rafiki yako ni Yesu mkuu. Endelea kusimama kwa unyenyekevu mbele za Mungu, kwa sababu rafiki yako anakutazama, yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu ni mzuri sana. Kitu kingine katika kuwapima hao marafiki, kushuka kimaendeleo. Ulikuwa uko vizuri, unatembelea VX yako, unatembelea pikipiki, uko vizuri, maana kuwa vizuri maeneo yote. Unaweza kuwa na pikipiki, uko vizuri kwa yule ambaye hana pikipiki, uko vizuri ukiwa na baskeli kwa yule hana baskeli. Sasa ikiisha hivi, utaanza kujua rafiki wa kweli. Angalia karibu na wewe, upendo utaanza kuondoka, upendo utaanza kuondoka, maana wakati wa sasa maendeleo yako yameshuka, na yamkini heshima uliyokuwa unaipata inaondoka, lakini bado tuna Yesu aliyetufia msalabani, ambaye anasema yeye ni rafiki yetu. Hata kama unashuka kimaendeleo, maendeleo yako yanashuka, ukaona na wewe kabisa nimeshuka, lakini bado Yesu ni rafiki yako. Bado Yesu anakutambua ni rafiki. Acha rafiki wengine wakujaji kwa maendeleo yako, wakuache kwa sababu umeshuka kimaendeleo, lakini Yesu wa Nazareti bado ni rafiki yako. Mungu wetu asifiwe sana. Kitu kingine cha nne, kutumia mali ya mtu kama vile kuazima. Huwa tunagundua, na bahati mbaya uazime ikiharibika, ndio unagundua hivi huyu rafiki ni rafiki yangu kweli? Maana tunapoazima hatuazimi kwamba hakitaharibika. Lazima gari yako kaenda rafiki yako kwa sababu unampenda, inatokea kimeharibika. Kitu cha thamani, hata kama sio thamani kubwa, lakini unaweza kukutana na maneno, wewe unaendeshaje wewe? Watumishi wa Bwana, hujui kitu cha gharama sana. Hivi najiuliza, hivi ni rafiki yangu kweli niliyemwazima huyu? Unaanza kujua kumbe urafiki wetu sio wa dhati. Yesu kama angetujaji kwa mambo tunayofanya, urafiki ungekuwa umevunjika siku nyingi. Wangapi hapa tumeanguka na kuinuka, lakini Yesu anasema bado wewe ni rafiki yangu. Umerudi leo, bado ni rafiki yangu. Anaanguka tena anarudi, bado ni rafiki yangu. Lakini rafiki mwenye maneno na maneno mengi, pindi anapoona kitu kimeharibika alichomwazima mwenzake, unaanza kujua urafiki wetu una wasiwasi. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Tusome andiko jingine katika, niomba nisomee mmoja wapo, Amos sura ya 3 mstari wa 3. Amos sura ya 3 mstari wa 3. Yesu ni rafiki mwema. Mwalimu nisomee. Haleluya.
Nitasoma.
Haleluya.
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja
Watu wawili hao ndio.
wasipokuwa wamepatana?
Endelea tu.
Je, simba atanguruma mwituni asipokuwa na mawindo? Mwana simba atalia pangoni mwake ikiwa hakupata kitu? Je, ndege ataanguka mtegoni juu ya nchi mahali asipotegwa tanzi?
Hebu rudia ule watatu.
Mstari wa 3 unasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Asante sana, natosha hapo. Watu wawili inamaanisha ni watu waliopatana.
Na tumesema marafiki, urafiki unatuunganisha kuwa pamoja. Mimi toka nimepata ufahamu na marafiki wengi, lakini bado hawajamzidi Yesu rafiki mwema. Marafiki wengine wameshaniacha, tuliokuwa kule kwenye ngoma za kienyeji, walipoona nimeokoka wakaniacha. Wengine wanakuacha bila hata kukutaarifu. Unaona tu mabadiliko ya mawasiliano yanaisha. Ni marafiki hawa. Yesu ni rafiki yako. Je, kuna mambo gani ambayo unataka umwambie rafiki yako? Je, kuna jambo gani ambalo unaliona marafiki wa kidunia wasingekusaidia? Naomba tuombe na wewe. Tafadhali upite mbele wakati tunaimba pamoja na waimbaji hapa, pamoja na mlezi. Kuna mambo ambayo hajakaa vizuri, yawezekana huwezi hata kumwambia rafiki yako wa duniani. Yako mambo yawezekana ndoa yako imebomolewa kwa sababu ya marafiki wabaya. Binti, umeibiwa, ulikuwa na mchumba wako, lakini mambo yameenda sivyo kwa sababu ya marafiki waliokuzunguka. Yako magonjwa ambayo huwezi kumwambia mtu, lakini Yesu wa Nazareti ni rafiki mwema. Tutaomba kwa ajili yako, uwe na mchana wa baraka, uwe na mchana wa mwanzo wa kubarikiwa, mwanzo wa kuinuliwa, mwanzo wa kuwekwa huru. Karibuni, karibuni. Na wakati wanaimba, naomba ufike mbele, tutakaa hapa mbele, baadaye tutakwenda kuomba Mungu. Na baadaye wanavyuo wanaotarajia kufanya mtihani, pia mtakuwa nyuma ya hawa watakaofika kwa ajili ya kuombewa. Asante sana.